La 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 la. Ummu taswihu, fungeni mpate afya, ila dada swaumu mabaya jifanyia, aendekeza ujana mabaya.
Sasa Swaumu, umenitoa nyumbani umesema tuendelee blali. Sasa na mambo yote yaliyojaa huko kwenye flash inakuwaje shoga yangu?
Hilo sio la ajabu. Tukifika pale tunaambia mhusika vitu vyetu tuhifadhie pembeni, atuwekee movie badala ya Ramadhani kiisha atuwekee vitu vyetu, mambo yetu kama kawaida.
Na hakika tufuta.
Mimi nitaambia shogangu hivyo vitu vyetu vile atuhifadhie Ramadhani kisha kama kawaida. Au unaonaje?
Basi poa.
Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Imani kitu muhimu, ila tuchashinda, wabatilisha swaumu kwa mambo ya kijinga. Ukhti swaumu stara imekushinda, wafanya yasona maana, tena mambo ya kijinga. Sali sala umche Allah, funga bila sala.
Ustazi, mambo.
Waalaikum salam.
Unaelekea wapi sasa?
Naelekea nyumbani.
Basi acha nikusaidie mzigo.
Ah, hapana. Asante.
La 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 la. Ummu taswihu, fungeni mpate afya, ila dada swaumu mabaya jifanyia.
Nimesikia sana na nimesikia mengi unamzungumzia yule bwana. Kwa bwana yupi hasa? Sasa basi kama ulikuwa juu huyo bwana wako nishalala naye na nimeona hana maajabu yoyote ya hivi. Unajua hivi? Unajua maana hivi? Unajua maana yake? Habari ndio hiyo.
Hebu kwanza umemaliza? Sasa wewe ndugu yangu umelala naye, umeamka naye, sijui kidole hivi, sijui hiki, sijui hiki. Mimi kinahusiana nini? Unajua unanifurahi.
Ukiona hivyo kauona umwili wa mapenzi.
Hey, ncheke. Kwa mwili gani huo? Hiyo bako la mwalimu.
Ndio hiyo hiyo mpenda mume wako, si bwana wako, si mnaitanaje wenyewe?
Ha, unachekesha. Pole yako, tena pole yako, tena nakupa pole. Sijui unanielewa? Mwenzio kakuchezea, kakuacha, hana hata malengo na wewe, sijui unanielewa? Eti yeye nimependea pesa zake, eti hivi.
Sasa nicheke.
Kama hivi mbona ulikuwa unamtaka?
Sasa mbona
Mbona umetembea naye? Wewe unachekesha eh?
nicheke mie. Sasa nisikilize. Kwanza mtu mwili mkubwa kabisa kama huo dada yangu. Unakupeleka wapi? Na ndio maana kuna bora kuacha kutupe kule afuate watoto kama sisi. Mtoto ukinifanya hivi naenda. Unaelewa wewe sasa? Mpaka embe wapi sijui uko kwenye mazoezi jamani kweli.
Hebu kwanza ngoja nicheke. Eti mtoto mwembamba analipa. Unalipa nini ndugu yangu wewe? Kwa uembamba. Kafimbo ya mwalimu. Unanichekesha. Eti kabisa unakuja hapo unanitambia eti kanipendea kwa uembamba. Shoga yangu pole. Kwa hiyo mifupa yako ya mbwa.
Hujaelewa, hujasikia kwamba tuembamba tuna utamu, tuna ladha yake. Mimi naona nipotezea tu muda dadangu. Si unanielewa? Na mambo kibao kufanya. Muda mali.
Ukhti swaumu stara imekushinda, wafanya yasona maana, tena mambo ya kijinga. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana.
We. We. Njoo. Njoo mwe, njoo.
Saumu vipi?
Sasa kwema.
Kwa hiyo unataka kunipa hela yangu.
Swaumu, nitakupa hela yako.
Wewe naomba hela yangu, mimi sio kuniambia una hela.
Nitakupa Swaumu. Naomba tunataka kuulizana tu barabarani.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unaona hata ulikuwa unanigeuza geuza tu kwa unanigeuza kama chapati.
Mama, leo nina vitambaa tu, leo sina hela.
Naomba hela yangu. Umenilala usiku kucha, umenigeuza kama chapati. Leo unakuja kuniambia una hela, mimi nakuelewa.
Nitakupa rafiki yangu. Nitakupa.
Wewe nahisi sasa.
Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Naomba hela, naomba hela yangu.
Barabarani hapa tunachezea na watu rafiki yangu.
Naomba hela yangu.
Barabarani hapa.
Mimi masuala kuniambia una hela hata sikuelewi, naomba hela yangu. Kwa nini kuniambia siku zote una hela?
Nisikize basi hela. Sinta. So ngoja ngoja basi.
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Yaani hapa na vitambaa tu, na vitambaa tu hivi rafiki yangu.
Naomba hela yangu. Yaani na wewe hapo umefuata nini? Nakuuliza hapo umefuata nini? Hivi kwa nini unapenda sana kufuatilia mambo yangu wewe? Naongea na wewe. Kwa nini unapenda kufuatilia mambo yangu? Kila ninachokifanya basi upo nyuma, kila ninachokifanya basi upo nyuma. Umetumwa? Aya, kashaondoka sasa. Haya, mpata faida gani? Ameshaondoka, mpata faida gani?
La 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 la. Ummu taswihu, fungeni mpate afya, ila dada Swaumu mabaya ajifanyia, aendekeza ujana mabaya kwa dunia, anayofanya la mala watu kujifutulia. Sali sala.
Sasa Firdausi, mimi nadhani swala letu la ndoa lile nimeonelea tuache kwanza Ramadhani ipite, afu baada ya hapo utaleta barua nyumbani kwenu, mtalipia mahala, afu baada ya hapo tutakuja kufunga hiyo ndoa.
Hiyo Ramadhani ndo kwanza imekuja hivi juzi. Ili swala tumeanza kuliongelea tangu nyuma. Afu unaniambia eti wewe subiri Ramadhani ipite ndo ulete barua, si ulete mahala, si ndo niyo mahala kwanza ndo nini?
Firdausi kipenzi changu, wazee wa zamani wanasema ile tunatoa mahala, tunalipia mahala. Ina maana tunatoa pesa kulipia mahala, kuna mahala tunapalipia.
Hey! Yaani ama kweli Ukwilu hauna ustazi wala ustadhati. La. Kwa wenyewe ndio mmechaguana hapo wenyewe. Yaani mmekaa kabisa hapo wenyewe mna mpango wenyewe wa kwenda kuvunja jungu wangu. La, amuone aibu ndugu zangu na Ramadhani yote.
Hivi mpuuzi, unajua hapa tunaongelea nini?
Toka hapa. Nimekusikieni kila kitu mlichokuwa mnakiongea. Toka natoka huku nimekusikieni. Yaani hapo mchopanga hapo kwenda kuvunja jungu. La. Shehe mzima. Haya, waini. Ndugu zangu. Sikukuu hii vipi? Maana sielewi, siona hata mtu anaiongelea.
Mimi mwenyewe ninavyoona kama vile tungeenda ulongoni tu.
Hey. Aswa? Yaani ulongoni shoga yangu umenikuna. Napita rangi tatu pale nimekutana na nguo hizo. Hey, yani kasema hizi nguo pambe zangu tutadamshi hatari.
Shoga yangu yote tisa. Sasa hivi mambo kisinia, mambo na mambo ya zamani.
Hapo kwenye kisinia shoga yangu. Maana kisinia sasa hivi ndo habari ya mjini. Haya mambo ya ulongoni yashapitwa na wakati.
Sana tu shoga yangu, mambo kisinia sasa hivi ndo tuna trend.
Anakaa wazee. Kisinia hiyo kama mli kwenu na nyinyi bwana.
Wazee bwana we.
Ah, bwana mambo kule mambo pambe dada.
Ehe. Nyamazeni kwanza. Na mambo moto. Swaumu. Wakati ninatoka napita kule nikamkuta yule mwenye nyumba yako.
Ikawaje?
Mkuta nakwambia na kidem chake.
Kidemu?
Kidem chake nakwambia sijui kimwarabu kile sijui kavando kajikubika mijuba nakwambia sijui aoni joto. Sasa kilichonishangaza bwana yule mijuba huyu tena mikanzu, lakini anachokuwa nakiongelea. Wanataka kwenda kuvunja jungu.
Nikasema lo, huyu sinajifanya shehe huyu. Anataka kavunje jungu.
Kutwa najisafu babu yule.
Mbona kuvunja jungu?
Hatari.
Tuachane na hizo mada, tuongelee mada nyingine, maana habari za mwenye nyumba hata zituhusu.
Mimi nimetoka huko nikampelekea udugu wangu, swaumu wangu nije kumwambia mwenye nyumba yake, nimekuta hivi nimekuja kuambia tu mwenye nyumba yako.
Sasa kwani mimi nimefanya ubaya? Tuongeeni stori nyingine, stori za mwenye nyumba sisi zinatuhusiana nini na stori zetu jamani? Au mimi nimekosea?
Sasa kama hizo stori jamani zina ubaya.
Nashangaa. Makubwa.
Madogo na nafuu.
Asa makubwa ya nini jamani? Tupigeni stori nyingine, tutaanza kuwa discuss maisha ya watu hapa kwani?
Mimi nimesema nifikishe tu mwenye nyumba yako.
Sasa si stori tu za kawaida jamani.
Haya kwa dunia anayofanya la mala watu kujifutulia. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Imani kitu muhimu, ila tuchashinda, wabatilisha swaumu kwa mambo ya kijinga. Ukhti swaumu stara imekushinda, wafanya yasona maana, tena mambo ya kijinga. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana. Sali sala umche Allah, funga bila sala haina maana.
Unaona shehe wangu? Kwa maana hiyo yale mambo mema yote ambayo tunayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni vema tukiendelea nayo inapofika miezi ya kawaida. Tunafunga sasa hivi, tunaswali sasa hivi, tunafanya ibada za usiku sasa hivi, mambo mema mengi tunayafanya. Kwa hiyo mambo haya yasiishie ndani ya mwezi huu peke yake. Lengo la Ramadhani ni kumbadilisha mtu, kumtoa katika mambo mabaya na kumpeleka katika mambo mazuri. Na pia lengo la Ramadhani pia ukiangalia katika faida za mwili wetu, pia ukishafunga unapata afya. Kupata afya sio kwamba labda unielewe vizuri, sio kwamba unakuwa bonge unanenepa kama ulikuwa chikonda kama mimi uwe mnene, hapana. Kwa sababu unapokuwa unafunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna vitu ambavyo katika mwili havitakiwi vikae. Kama kuna mafuta mafuta ya ajabu ajabu hayatakiwi, yale yanatoka. Kuna sumu za ajabu ajabu ndani ya mwili, zile zinatoka. Hiyo ni faida nyingine ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sumu taswihu, fungeni mpate afya. Tushaelewana eh? Kwa maana hiyo mambo mazuri yote ambayo tunayafanya tuendelee nayo, tusiachie katikati. Japokuwa kuna vijana wengi sasa hivi tunafanya mambo mema mengi kabisa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, lakini cha kushangaza zaidi, siku ya Idi Mosi pombe zitanyweka. Wanaokunywa pombe wale wale ambao wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani siku zote 30. Zinaa zitafanyika, wanaofanya zina ni wale wale watu ambao wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani siku zote 30. Kuswali wataacha. Kwa maana hiyo, hili sio lengo la Ramadhani, la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inabidi tufanye ibada mwezi mtukufu wa Ramadhani, na unapoisha yale mazuri yote uyabebe katika miezi mingine mpaka kufikia Ramadhani nyingine. Ndio lengo kubwa la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa shehe wangu. Mimi nina jambo moja nilikuwa nahitaji nipate kulifahamu. Hivi baada ya Ramadhani kuna zile sita zina faida gani kwetu sisi Waislamu?
Tunaambiwa unapofunga siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, umezimaliza zote, ukaambatanisha na siku 6 mbele yake baada ya Ramadhani, basi utapata thawabu kana kwamba umefunga mwaka mzima. Mwaka mzima, miezi 12 itahesabika umefunga, na utapata thawabu ndani ya mwaka mzima kwamba umefunga. Japokuwa ni siku chache, lakini zina faida kubwa sana zile siku 6 za ule mfungo mosi.
Sasa shehe wangu, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kesho tutakutana tena pale masjid.
Kesho tena na maana magharibi hautoswali shehe wangu.
Magharibi shehe wangu nitaenda msikiti wa kwa madeni watu.
Unafuata tende.
Hamna.
Ah, shehe unafuata tende.
Hamna, sifuati tende shehe.
Kwa sababu pale magharibi pale kuna wale sijui wanafutulisha pale, utapata vichapati vya maji pale, vimaharage maharage pale, vimaji maji, vitende tende, ndio unachokifuata.